Hii video imepostiwa siku 6 zilizopita moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Princess Tiffah. Tiffah ni kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana, ni kati ya watoto kutoka Tanzania na Afrika kiujumla wanaofuatiliwa sana kutokana na vitu mbalimbali, content mbalimbali ambazo anapandisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini video hii imeleta maneno mengi sana. Kwanza kabisa ni video inayomuonesha Tiffah akiwa na Zari wanacheza vizuri kabisa, na utaona namna gani ambavyo Zari anapatana na anapendana sana na Tiffah. Sasa hii video imeleta gumzo kutokana na comments mbalimbali ambazo zimepatikana pale chini. Comments, watu wengi wamekuja kugundua kwamba kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, Tiffah anazidi kufanana kwa kasi sana na msanii Diamond Platnumz. Sio kwa sura tu, lakini hata matendo yake, utundu na vitu kama hivyo. Watu wanasema Tiffah anafanana kila kitu na Diamond Platnumz. Hivyo kuna baadhi ya watu wamesema Tiffah angekuwa wa kiume basi Tiffah ndo angekuwa ndo pacha kabisa wa Diamond Platnumz. Lakini kwenye hizo hizo comments tunaona pale mtoto wa Tanasha Donna pia amehusishwa leo hii kupitia ukurasa wa Instagram wa Tiffah. Watu wengi wanasema kwamba kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambao wamefanana sana kuna Tiffah, lakini pia kuna mtoto wa Tanasha anayefahamika kwa jina la Naseeb Junior. Hivyo watu wanasema Zari na Tanasha Donna, mkiacha chuki, mkiacha kununiana na nini, itabidi mkifanya juu chini muwakutanishe hawa watoto wajuane na tuwaone kwa pamoja, kwa sababu siku hiyo tukimwona hapa amekaa Tiffah, tukimwona hapa amekaa Naseeb Junior, itakuwa ni siku ya furaha sana. Hivyo watu wengi wamemwomba Zari pamoja na Tanasha Donna waweze wakakaa chini na kupatana, waweke tofauti zao pembeni, kwa sababu watoto itabidi ifike sehemu sasa watoto wote wajuane na kuwe na amani kati ya watoto na watoto. As you know, Diamond Platnumz ana watoto wanne mpaka sasa hivi. Kuna watoto wawili wa Zari, kuna mtoto mmoja wa Tanasha, lakini pia kuna mtoto mmoja wa Hamisa Mobetto. Hivyo watu wanasema ukiachana na muunganiko wa watoto wote, basi itabidi tu Diamond Platnumz afanye juu chini, aanze kwanza kwa Zari na Tanasha Donna, alafu baadaye atamaliza kwa Zari na Hamisa Mobetto, kwa sababu mara nyingi sana tunajua kidogo pale kuna utata kati ya Hamisa pamoja na Zari. Zari na Hamisa kusema wakutane na wakae chini inakuwa ni jambo gumu kidogo, kwa sababu Diamond Platnumz anaelewa kabisa kwamba Zari na Hamisa hawapatani, na Hamisa ndio chanzo cha Zari na Diamond Platnumz kutokuwa katika mahusiano hadi leo hii. Lakini kwa Tanasha itakuwa ni rahisi sana. Kwanza kabisa Tanasha ni mzungu, na sidhani kama Tanasha anaweza kukatalia Tiffah pamoja na mtoto wake waweze kuwa marafiki, waunganike na wao waweze kukutana sasa kipindi hicho ambacho wanakutanisha watoto hao. Hilo ni ombi la Watanzania. Watu wanasema itabidi wafanye juu chini, Tiffah pamoja na Naseeb Junior waweze kukutana na mambo yawe vizuri. Hilo ni ombi, na watu wanasema ikiwezekana hivyo basi itakuwa ni jambo la furaha sana kwa Tanzania, kwa sababu watakuwa wamewakutanisha mapacha wawili wa Diamond Platnumz. Ikishindikana kukutana, basi watu wanaomba hata kwenye simu tu siku waweze kuona kwamba Tiffah anaongea na mtoto wa Tanasha Donna. Itakuwa ni jambo ambalo litaridhisha nyoyo za watu wengi sana kupitia Instagram. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu kana mimi ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Subscribe hapo chini, minya alama kengele. Asante sana.